Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka tuzungumze mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba ukiona ishara hizi sita, jua malaika wa Bwana wamezingira nyumba yako, malaika wa Bwana wanakulinda, malaika wa Bwana wako upande wako. Ndio maana ukisoma kitabu kitakatifu kinasema kwamba malaika wa Bwana ni roho zilizotumwa ili ziwasaidie na kuwatumikia wale walioitwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 tunaona baada ya Yesu kujaribiwa na shetani na kushinda, tunaona malaika wa Bwana wakimtumikia. Lakini ukisoma kile kitabu cha Zaburi 34:7 anakwambia malaika wa Bwana kufanya kituo akiwazungukia wamchao wa Bwana ili aweze kuwaokoa. Sasa leo nataka tuzungumze, je, ni ishara gani ambazo utaweza kuziona kama malaika wa Bwana wapo kwenye nyumba yako, kama malaika wa Bwana wapo wanakusaidia, kama malaika wa Bwana wametengeneza makazi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa utakacho experience ni amani. Ukiwa na amani kwenye maisha yako, moja kwa moja jua malaika wa Bwana wapo, wapo wanakusaidia, wapo wanahitaji kukuhudumia, wapo wanatengeneza. Kwa sababu tunaona amani inatoka kwa Kristo na malaika wa Bwana ni roho ambazo zinaongozwa chini ya mamlaka ya jeshi la mbinguni, lakini jeshi lile ambaye ana mamlaka nalo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ambacho tunaona kwamba ukijua kwamba malaika wa Bwana wapo kwenye nyumba yako au wamekuzingira, utaanza kuexperience hali ya ulinzi na usalama. Ulishawahi kuona una ulinzi na usalama kwenye mambo unayoyafanya? Ulishawahi kuona huna pressure, huna wasiwasi, huna woga kwenye maisha yako? Hizo zote ni ishara za wazi kwamba malaika wa Bwana wapo, wamekuzingira na wanakuletea amani na furaha. Lakini pia kitu cha tatu, unashangaa ni mwepesi kutatua matatizo ambayo yanakuwa yanakukumba wewe kama mwanadamu. Kuna safari ya maisha, unaweza ujikute unapitia vikwazo, vizuizi, changamoto, mateso. Lakini ukiwa na malaika wa Bwana, ina maana wanakutatulia tatizo hata lile ambalo uliona, oh, ni gumu hili, siwezi nikaliweza, changamoto hii ni ngumu, mbona kikwazo hii kimezidi, nifanyeje? Lakini unashangaa Roho Mtakatifu anaagiza wale malaika waweze kusaidia. Lakini kitu cha tatu, kitu cha nne, unahisi uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu ni ile hisia juu ya mzunguko au kulindwa, kuwa katika mamlaka ya kimungu kwenye maisha. Ukiwa unahisi upo kwenye mamlaka ya kimungu katika kuzungumza, katika kuwaza, katika kunena au katika maisha yako ya kila siku, basi jua malaika wa Bwana wako upande wako. Lakini kitu cha tano, unashangaa siku zote ndoto na maono yako yanakuwa wazi. Ndoto na maono yako yanakuwa wazi, hususan nikiwa na maana gani? Unashangaa Roho Mtakatifu anaweza kuagiza malaika ndani ya ndoto, unaona anakuhudumia, unaona anakufanyia ukombozi, unaona anakuelekeza, unaona anakusaidia hata kupitia watumishi wa Mungu. Hiyo yote inakuwa ni ishara ya wazi. Lakini mwisho kabisa unakuta una uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja na malaika katika kuzungumza nao, katika aidha hisia zako, katika mawazo yako, katika ile hisia. Ulishawahi kuona watu wanazungumza na malaika? Na hichi kitu kimeweza kujidhihirisha hata kwenye maandiko matakatifu. Tunaona Bikira Maria anaongea live na malaika. Tunaona Zekaria akiwa madhabahuni anaongea live na malaika. Tunaona malaika pia anamtokea Yusufu ili aweze kumpeleka mtoto Misri asije akauawa na Herode, Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tunaona moja kwa moja ambao waliweza pia kuongea na malaika Lutu ili akombolewe kutoka kwenye Sodoma na Gomora asije akateketea. Lakini pia tunamuona Ibrahimu kipindi kile, tunaona malaika watatu wakija Lakini kwa lengo la kumpa taarifa yule Ibrahimu kwamba atapata mtoto na atabarikiwa. Kwa hiyo tunaona malaika kwa namna nyingi wamekuwa wakijifunua kwenye maisha ya watu, na Yesu mwenyewe tunaona kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 tunaona malaika akijifunua na wakaanza kumhudumia. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hakika malaika wapo, ni viumbe ambavyo vimetuma kutusaidia. Tunachohitaji ni kumwamini Mungu, kumwamini Yesu na kutembea katika utakatifu, usafi na hali ya kumpendeza Mungu. Unapotembea katika hali hiyo, ina maana Yesu Kristo anaagiza jeshi la malaika ambalo ni kubwa linaanza kukusaidia. Nataka usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho zaidi. Usiache kutafuta vitabu vyetu na ushauri wetu. Tuna vitabu ambavyo vinatenda miujiza. Tuna vitabu ambavyo vitaweza kukupa matokeo kirahisi. Tuna vitabu ambavyo vitaweza kukufungua, kukuelekeza, kukuongoza na kukufanya nyota hapa duniani. Kumbuka hapa duniani unahitaji maarifa sahihi yatakayoweza kuinua. Yesu anakupenda na hakika usikate tamaa, usiogope chochote. Kumbuka wewe una mamlaka, una uwezo, una nguvu ya kuwa chochote hapa duniani. We love you. God bless you. Thank you for watching.